Yes, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Sizia Sports kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama tunavyofahamu sasa hivi stori kubwa sana zinazo trendi katika mitandao mingi ya kijamii ni kuhusiana na stori za usajili. Dirisha la usajili halijafunguliwa bado, lakini tetesi za usajili tayari zimeshaanza. Huyu anatoka, huyu anaingia, mambo ni mengi, muda ni mchache. Taarifa ambazo niko nazo leo, miongoni mwa taarifa ambazo nipo nazo ni kuhusiana na mchezaji Willy Onana ambaye anacheza Rayon Sports ya Rwanda. Ni mchezaji ambaye anahitajika na timu ya Simba. Anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, anacheza namba 10, namba 7, namba 11 pia na namba 9 anacheza. Kwa klabu ya Simba imeona ni potential, huyu mchezaji anaweza kuwasaidia. Nimeona kwamba klabu ya Simba wamewasilisha ofa ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji Willy Onana. Mchezaji mwingine ambaye kwa sasa anaongelewa sana katika mitandao ya kijamii ni mchezaji anaitwa Lamine Jarju. Lamine Jarju ni mchezaji raia wa Senegal anapotoka Pape Ousmane Sakho. Lamine Jarju msimu wa 2019-2020 alikuwa ni MVP, most valuable player katika ligi ya Senegal. Ndio alikuwa mchezaji bora pale. Na baada ya pale aliweza kusajiliwa na timu ya Al Hilal na hadi sasa ameonyesha uwezo mkubwa sana. Sasa ligi ya Sudan tunafahamu imesimamishwa kwa muda kutokana na machafuko ya kivita yanayoendelea pale Sudan. Sasa Azam inasemekana kwamba wametuma maombi yao ofa ya kumhitaji kwa mkopo wa msimu mmoja mchezaji Lamine Jarju, na akienda Azam inawezekana ikawa ni msaada sana kwa sababu atakuwa na Kipre Junior Sopu, na akiongezeka Lamine Jarju basi itakuwa ni njia nzuri ya Azam kuzidi kufanya vizuri kuelekea msimu ujao. Mchezaji mwingine ambaye kwa sasa anaongelewa sana katika mitandao ya kijamii ni mchezaji Faisal Salum Feitoto. Siku ya jana tunafahamu kwamba Faisal aliweza kutangazwa kujiunga rasmi na klabu ya Azam Football Club kwa mkataba wa miaka 3. Inasemekana kwamba signing fee amesajiliwa kwa milioni 270 kutoka klabu ya Young African. Kwa hiyo Azam ni kama vile wameweza kuvunja mkataba wa Faisal pale katika viunga vya Jangwani Young African kwa thamani ya milioni 270. Ndio tetesi ambazo zilizopo kwamba ndio thamani ya mkataba wa Faisal ulikuwa ni milioni 270 kwa timu ambayo itakayokuwa inamhitaji. Azam wameweza kutoa hizo pesa na wameweza kumsajili Faisal Salum, na inasemekana kwamba ataweza kupata mshahara wa mwezi milioni 14. Kwa ni jinsi gani hata thamani pia ya wachezaji wetu wa Kitanzania inapanda siku hadi siku. Faisal Salum Feitoto ni mali ya Azam Football Club kwa sasa. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kwenda Simba ni mchezaji wa Dodoma Jiji Collins Opare. Huyu ni raia wa Ghana. Ni mmoja mchezaji ambaye kwa sasa tunaweza kusema timu yake haijawa kwenye fomu nzuri, ila yeye binafsi amekuwa na uwezo mkubwa sana, anaipambania sana timu. Kwa hiyo inasemekana inawezekana msimu ujao akajiunga pia na Simba, Collins Opare. Mchezaji mwingine ambaye kwa sasa anaongelewa sana katika mitandao ya kijamii ni mchezaji anaitwa Wonlo Coulibaly, anacheza ASEC Mimosas. Huyu Wonlo Coulibaly ni beki raia wa Ivory Coast. Timu ya Simba inahitaji saini yake ili kuweza kuchukua nafasi ya Ouattara ambaye inaonekana pia kuelekea msimu ujao hatakuwepo, Simba wataweza kuachana naye. Mchezaji mwingine ambaye wiki hii amekuwa ni kama vile ni headline sana katika mitandao ya kijamii ni mchezaji Okrah. Simba ilitangaza kuachana na mchezaji Okrah raia wa Ghana, na sababu nyingi zinatajwa ni kuhusiana na pia tunaweza kusema in and out ya kiwango cha Okrah, ingawa atakumbukwa sana kwa goli lake katika mechi ya Kariakoo Derby Simba dhidi ya Yanga. Aliweza kufunga goli katika sare ya bao 1-1. Goli la Yanga lilifungwa na Aziz Ki. Kwa ni moja ya kumbukumbu nzuri ambao amewaachia mashabiki wa Simba. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuja katika ligi ya Tanzania kujiunga na timu ya Simba ni mchezaji anaitwa Makabi Lilepo. Makabi Lilepo kwa sasa inasemekana kwamba thamani yake ni US dola 200,000, ni kama vile milioni 400 hivi za Kitanzania. Na klabu ya Simba na TP Mazembe ni miongoni mwa klabu ambazo zinamhitaji Makabi Lilepo. Hizo ndio story ambazo nimekuandalia siku hii ya leo. Kuhusiana na story nyingine nyingi za usajili, Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Sizia Sports ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za usajili. Langu jina ni Mumba Junior, ni cheki pale Instagram kama Mumba JR 360. Pia unaweza kucheki ukurasa mwingine wa Instagram kama Sizia Sports. Instagram, Twitter, YouTube, Facebook. Asante.